Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Watu wasema kwamba jamani, Kajala ameshaamua kukaa kimya licha ya yote ambayo yanaendelea. HARMONIZE akizungumza mara amefuta tattoo siku ya juzi baada ya kumsikia HARMONIZE amezungumza kwamba hana mpango tena kurudiana na yule mwanamke, yaliyotokea ameshatokea, kila mmoja apambane na maisha yake. Kwa hiyo Kajala Masanja ikabidi akafuta ile tattoo ambayo ilikuwa mkononi. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa ameiacha, alikuwa akiamini kwamba huenda HARMONIZE anaweza kurudisha moyo wake akanirudia tena. Kwa HARMONIZE asema kwamba kwa nini umefuta leo, siku zote ulikuwa wapi kufuta? Kwa nini ufute leo? Baada ya kuzungumza ile kauli ukaamua ufute na wewe. Kwa hiyo ulikuwa unasubiri labda kihisi labda siku moja nitakuja nikwambie turudiane tena. Sasa kuna video ambayo Kajala Masanja imeweza kupostiwa kwenye peji za Udaku akimuonyesha mwanadada Kajala Masanja akitoka kanisani siku ya jana, siku ya Jumapili. Ni mtu ambaye anakumbuka kwamba kuna Mungu pia inabidi tuende kanisani, licha ya kuwa wanamkosoa kwamba unaendaje kanisani na beach, lakini ndio mtindo wa maisha. Mtu hatahukumiwa kwa muonekano wake, lakini pia wanasema kwamba atahukumiwa kwa matendo yake. Kwa hiyo unaweza kumuona kama labda ameweka bleach, lakini matendo yake moyoni mwake ana matendo ambayo ni mema na vitu vizuri ambavyo huwa anavifanya. Licha kwa watu wanamwandama sio kama mwanamke huyu bana ni wahovyo, lakini Mungu ndo anajua madhaifu ya mwanadamu. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ikimuonyesha Kajala yuko happy, ana enjoy, anakula bata kama kawaida. Alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kwenye postiwa. Tutakwenda kuangalia wasema mwaga makopa kama umekubali ukimya wa Kajala na nguo aliyovaa leo kanisani. Mwaga makopa kwenda kwa madada Kajala Masanja kwa jinsi ambavyo yeye ameamua kukaa kimya licha kuwa watu wanamzungumzia, wanamuongelea mabaya, wanamuita ni mtu ambaye ana tabia za hovyo, lakini still yeye ameamua kukausha, hataki maneno maneno na mtu yeyote, katulia kabisa. Wenye kuongea waongee, lakini yeye yuko busy na vitu vingine. Sasa ataongea nini jamani? Akiongea wakati mwingine akaja kaibua vitu vingine ambavyo hata havikuwepo. Kwa hiyo lazima avunge tu. Wasi kwamba Kajala kashaamua kukaa kimya kabisa, na kitu ambacho nakipenda kutoka kwake, hana kujibizana na mtu yeyote. Wasema dada mwenye hekima yake mjini. Wasema amedamshi mwenyewe, hivi unalipwa shingapi kumsifia mwanamke? Wasema jamani, sasa hivi anaenda kanisani mwenyewe. Dada Paula kashamsahau Mungu tena. Yaani sasa hivi yeye anawaza tu Marioo yuko wapi wakazagamuane. Wasema kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa jamani. Mimi nampenda Kajala Masanja, mpole, mcheshi, hana mambo mengi, hana roho mbaya, ila watu ndio hivyo mnapenda kumchafua aonekane mtu wa ajabu. Wasi kwamba mnasema hana furaha. Sasa mbona furaha yupo nayo tu na anafurahia. Angalia alivyo na nuru, ila nyie watu wenye roho mbaya mnasema hana furaha siku hizi. Wasema unatumia nguvu nyingi sana kumsafisha shoga yako na kutaka kuaminisha watu kama ame move on, ndo kwanza ame move off kabisa, wala hajaweza kumwacha HARMONIZE. Usituchoshe, kilichomfanya afute tattoo baada ya Konde Boy kulewa ni nini? Stress anazo tena sana tu. Alikuwa anafikiria labda siku moja HARMONIZE atakuja amrudie. Kwa hiyo ameamua kufuta tattoo sasa hivi ili kujisafisha. Mbona akivaa kama hivi anapendeza tu jamani, ila watu wanakuwaga na akili si za aje. Anapendeza tu akijiachia vizuri akavaa nguo za hivi ndefu, lakini wanalazimishaga tu kukaa uchi uchi, wanazingua sana. So kwamba na wewe basi tukuite shangazi. Umeulizwa jamani, usema unacheka jamani tukuone ume move on, lakini tunachojua sisi moyoni unaumia, unatamani HARMONIZE akurudie, lakini ndo hivyo, hana shida na wewe tena, ila kwa kujifariji na kuonekana umemove uko vizuri sana. Hongera sana kwa kuonyesha umemove, lakini tunajua haujamove hata kidogo. Kwamba hajamove hata kidogo, kwa hiyo anajifariji tu kwamba kamove, lakini yeye hajamove hata kidogo. Wasa kwamba shida iko pale pale jamani, ukweli uko pale pale. Huyu mwanamke bado hana furaha moyoni. Ukimwangalia tu utajua kitu ambacho tunakizungumza kina ukweli wa aina yake. Wasa wanasemaje hapa? Hakuna kumove wala nini.
Wasi kwamba Kajala of course anaonekana yuko happy sasa hivi na maisha yake na anaendelea kupambana na hali yake. Nasema hivi sasa hivi furaha imepamba moto kweli kweli. Wasi kwamba Kajala kweli sasa hivi kasha move, wala hana zile mambo tena za kujionyesha mnyonge, ndio maana ana furaha. Sasa furaha gani wewe wakati na hapo wanabishana watu wenyewe kwa wenyewe, wanabishana kweli kweli. Wasa kwamba anasema kwamba jamani, mimi kama mimi binafsi nasema hivi, nakupenda sana. Mkiachwa ndo mnaanzaga kujiposti tu na Viingereza vya kuchwala, wakati mpo na Konde si ulikuwaga unatuchama kwa Kiswahili, wewe unajifanya ni Mswahili kindakindaki. Tim Kajala, Tim Paula, Tim Marioo, gonga like hapa, alafu mimi mnifollow jamani, naombeni mnifollow. Wasi kwamba miaka 40 bado unajifunza tu. Ulimlilia Hamisa mpaka ukazimia, ulimuuza mwanao ulipofulia ukarudi tena kuiba kwa Konde, umeshtukiwa ukaachwa, eti unajifunza, unaanza kufanya sijui nini. Kama kweli ulijifunza, mbona unamuuza mwanao kwa Marioo tena unarudia makosa yale yale uliyofanya kwa Konde Boy, alafu sasa hivi unajifanya kujifanya ni mwema. Wasi kwamba wapi ukikosa kusema Makonde ya ushukuru kwa yale yote aliyoyafanya. Harmonize amekufanya urudi mjini, ulikuwa umepotea wewe mwanamke. Sasa hivi unaongelewa, sasa hivi kila mmoja na kuongelea wewe. Kwa hiyo lazima ujifunze kushukuru Konde Boy, yote aliyokufanyia ni mengi mazuri kuliko mabaya ambayo unayahesabu wewe. Wasi kwamba lile group letu la vilio linalo trend kwa sasa WhatsApp linazidi kudamsh, njoo haraka rungwe, okay. Wasi kwamba nakupenda sana Kajala, mwanamke unajielewa wewe. Wasi kwamba hii account jamani inauzwa matangazo. Wanasema kwamba Kajala Masanja kwenye ubora wako umependeza mwaya. Wanasema kwamba vile inafaa, uko vizuri na hauna mbambamba, uko vizuri sana. Jamani, hizi ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sipano. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuchekesha kabisa. Unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe baadaye kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kwa taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kaa kwa kutulia, kaa nasi uendelee kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku.